Ndugu zangu, taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo Jumanne, juma la pili, kipindi cha Majilio, mwaka A, mwaka wa Kanisa, tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2022. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura 40 aya ya kwanza hadi ya 11. Na katika somo la Injili kutoka katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 18 aya ya 12 hadi ya 14. Na wazo kuu katika masomo yetu ni juu ya huruma na upendo wa Mungu kwa wanadamu. Karibuni tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake, mwaonaje? Mtu akiwa na kondoo 100, mmoja akapotea. Je, hawaachi wale 99 akaenda milimani na kumtafuta yule aliyepotea? Hata akipata kumwona, amini nawaambia, amfurahia huyo zaidi kuliko wale 99 wasiopotea. Vivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wa wadogo hawa apotee. Neno la Bwana. Ndugu zangu katika Kristo, katika masomo ya leo tunaona mfano wa mchungaji anayetafuta kondoo aliyepotea. Mfano huu unaonyesha jinsi Mungu anavyotutafuta tunapopotea kwa kutenda dhambi na kuturudisha katika usalama chini ya huruma na upendo wake kama kondoo aliyepotea. Ndugu zangu, ni furaha iliyoje kwa kondoo aliyepotea kupatikana tena. Ndivyo ilivyo kwa Mungu wetu mwenye huruma na upendo kwetu sisi wanadamu. Katika upendo na huruma ya Mungu huzaliwa furaha ambayo kwa lugha ya picha tunaishuhudia kwa mchungaji aliyepotelewa na kondoo kisha kumpata tena. Furaha hii ni mfano halisi unaoonyesha thamani ya mwanadamu mbele za Mungu. Ndugu zangu katika Kristo, mchungaji anawaacha wale 99 na kumtafuta mmoja aliyepotea. Na kondoo 99 ni wengi mno. Angeweza kumwacha yule mmoja apotee, lakini kwa kuona kila mmoja ana thamani katika kundi, aliamua kuacha wale 99 na kumfuata yule aliyepotea. Na hapa tunaona upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu. Anampenda kila mmoja wetu kwa upendo usio na upendeleo wala mipaka. Ndugu zangu, tuliumbwa na Mungu na kujaliwa akili na utashi ili vitusaidie kutenda mema na kuchukia mabaya. Kwa ubatizo tuliondolewa dhambi ya asili na kupewa neema ya utakaso ili tusirudi katika dhambi. Lakini tumejikuta tukikengeuka na kutenda dhambi na kuishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ndugu zangu, mwanadamu amekuwa kama kondoo aliyepotea. Dhambi na uasi vimeathiri kama vile madawa ya kulevya, ulevi, ukahaba, ndoa za jinsia moja, uvunjifu wa haki za binadamu, uharibifu wa makusudi wa mazingira na mengine kama hayo. Na mwenendo wa maisha yetu haumpendezi Mungu. Tumepotea na kutoweka katika kundi kama kondoo yule aliyepotea.
Ndugu zangu katika Kristo, changamoto za kimaisha, mfano ukame, uvunjifu wa amani, mauaji na ukatili, mfano utoaji mimba, uuaji wa vikongwe na walemavu, vyote hivi ni matokeo ya kupotelewa na neema ya Mungu ndani yetu. Tunaalikwa sote kuwa tayari kurudi kundini tunapoona tumepotelewa na tumepotelea, ili neema na baraka za Mungu zisitupite. Mungu hajatukatia tamaa, anaendelea kututafuta. Yeye hujawa na furaha kwa wenye dhambi, hasa mwenye dhambi mmoja akitubu na kumrudia. Kwa huruma yake kuu daima anakuwa tayari kutuokoa. Ndugu zangu, Mungu ananena nasi akituambia, mwanangu, nakupenda sana. Sipendi upotelee gizani. Ukianguka, simama uendelee na safari katika njia nyofu. Tunapomkosea Mungu, hatuna budi kumrudia yeye kwa kupokea sakramenti ya kitubio. Na sakramenti ya kitubio ni sakramenti yenye kumpatanisha mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, tupo katika kipindi cha Majilio, kipindi ambacho kinatualika sote kujitafakari kwa kina kuhusiana na mwenendo wa maisha yetu. Tuinue macho yetu tukimtazama mchungaji mwema ili tupate tumaini jipya la mwito wake, tukiendelea kungojea ujio wa pili wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kutolewa na Frateri Frenki Masalu wa Jimbo Katoliki la Tanga, mwaka wa 4, Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.